Majina naitwa Edward Mchanze Kisao, ni mkaaji wa Gumba na ni headman mdogo. Okay, tulizungukwa na maji, sasa hii tuko na wiki ya pili, tukatolewa na chief, tukaja upande wa Tarasaa, tumechanganyikana na Kongolola hapa. Kufikia sasa tulipokea msaada wa Senate, ofisi ya Senate na ofisi ya mbunge ambazo kuwa nafikiri zilikuwa kilo tatu tatu both side. Hiyo haikuwa chakula mingi, lakini tunashukuru kwa sababu huo muda tulikuwa ni muda mbaya, lakini tulisaidika, na bado tunaomba ombi kama chakula kiko, mtuonekanie, mtusaidie.
Hapa tumepata chakula ya serikali tukashukuru, japo ni kidogo, lakini tumeshukuru. Bado tunaendelea kuomba Mungu tupate chakula na malazi. Tumekuja mahali hapa hakuna hatujapata matarubai, watoto wanakohoa, tuko nje. Shida ya maji, tunakunywa maji ambayo ya mvua ambayo yamesimama pale, ambapo watoto sahi wanakohoa, watoto sahi tunalala chini, hatujapata matandiko. Tuna kweli tunahangaika jamaa. Tunaomba serikali watuangalie kwa muhula huu, tuko na shida sana.
Kwa majina naitwa Edia Hade Balesa, nimetoka Tarasaa Kongolola. Tulikuwa tumeingiliwa maji, majumba yamejaa tele, mengine yameporomoka. Chifu akatutafutia njia ya kuja hapa, tukakusanyika hapa. Yenyewe tulikuwa nyumba 110 na watu wa World Vision walikuja wakaitisha majina, wakapiga picha na wakatuletea msaada. Lakini kati ya hizo nyumba 110 kuna wenzetu wengine ambao hawakupata, tunang'ang'ana hapo nao wana shida, na kuna shida tofauti tofauti ambazo tunakumbana nazo. Tunashukuru kwa sababu wametutumia hiyo cash transfer 10,800 na matarubali, sufuria, blankets, nets, mafuta, Colgate, sabuni ya kuogea. Kwa hivyo tumepata huo msaada, tunashukuru. Kuna hawa wenzetu ambao hawajapata, kwa sababu watu waliopata nafikiri ni 70, nyumba ambazo zimepata ni 78, sina uhakika hivyo. Lakini sasa wale wenzetu ambao hawajapata na wao wamepatwa na hiyo shida, tulikuwa tukiwaombea nao pia wapate huo msaada.
Kwa majina naitwa Salome Moro wa Chief Ngao, na mimi niko hapa kwa sababu ya watu ambao kwamba wameathirika na maji. Nimewaleta kutoka kwa sehemu ambazo kwamba zimezungukwa na maji, watu wengine nyumba zao zimeingiliwa na maji, kwa hivyo nimewaleta hapa. Na tukiangalia unaona ya kwamba kuna hizi nyumba bado ziko na hazina tarubali, hawana non-food items hakuna. Wamepata chakula kidogo kutoka kwa serikali kuu ambacho kwamba nimeletewa na nimehakikisha ya kwamba wamepata, ingawa chakula ni kidogo, lakini chakula kimepatikana na tunashukuru sana serikali kuu vile ambavyo kwamba wanatujali kila wakati, kila mahali ambapo wanasikia ya kwamba watu wameingiliwa na maji wanakuja kusaidia. Na at the same time kuna watu ambao kwamba wamepata cash transfer. Hao watu ambao kwamba wamepata cash transfer hawapati hiyo chakula cha serikali ambao kwamba kinakuja, kwa sababu hiyo cash transfer inasimamia chakula ambacho kwamba wangeweza kununua. Kwa hivyo wamepewa cash transfer 10,800 pamoja na food, na non-food items ambao kwamba wamepata. Kwa hivyo kile kidogo ambacho kwamba tumepata kwa serikali tunawapatia wale ambao kwamba hawapati cash transfer. Na tunaomba NGOs watusaidie tafadhali, hao ambao kwamba hawajapata non-food items waingilie kati ili kwamba wasaidike. Maana ukiangalia mtu alale mahali kama hapa na watoto hawana chochote, mvua ikinyesha watoto wananyeshewa, wanakohoa. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba watusaidie ili kwamba nao pia wajione ya kwamba wanasaidika kama wale wengine. Tarasaa Division yote imepokea chakula kuanzia Ngao location, kuanzia Itsowe, sorry, kuanzia Ngao location mpaka Chara location. Tuko na location 6 Na hizo zote tumepata chakula na wengine pia wamepata cash transfer. Kwa hivyo wale ambao wanapata cash transfer hawapati, hatuwapei chakula. Lakini location zote zimepata chakula. Wengine ofisi ya MP wamehakikisha ya kwamba wameviweka kwa bot, vimewafikia mpaka kule ambako kwamba wako. Maji ni mengi, lakini wamehakikisha ya kwamba zimefika mahali hapo ambako.
Kwa majina naitwa Osman Shambaro, ni meneja ofisi ya mbunge eneo Garsen constituency. Siku hii ya leo nimeweza kutembelea camps tofauti tofauti eneo la Tarasaa Division na nimeongelea na wananchi wa eneo hili. Katika hali ya kutembelea tembelea, kuna sehemu ambayo kuna tofauti tofauti, shida tofauti tofauti, lakini sisi kama ofisi tumeweza kushirikiana na sekta yote ambayo si ya serikali na ile ambayo sio ya serikali, kama shirika ya kibinafsi tumeweza kuwafikia kwa njia ya kuwapatia chakula. Pia tumeongea na Red Cross, pia wakapatia na non-food items sehemu camps nyingi sana area hii ya Tarasaa especially na ile ambapo iko sehemu za Garseni. Then sisi kama ofisi tumeweza kupeleka chakula location ya Tarasaa Division mzima kwa njia nyingine, kwa njia ya kutumia gari mpaka tukakifia sehemu za Gubani kupakia na boti kupeleka chakula mpaka sehemu hizo. Then zingine kama eneo ya Mwina, Kitere, Asa location, One location zote tumewapeleka na ndege. Tunashukuru serikali, mheshimiwa ameweza ongea na serikali kuu, wametusaidia ndege, tumeweza kuwapelekea chakula. Chakula ambayo tulipata mara ya kwanza ilikuwa ni gunia 800 ya mchele na gunia 300 ya maragwe. Baadaye chakula ni ndogo, mheshimiwa tena ameongea na serikali, kaongea na deputy president, tumeongezewa chakula, tukawa tumepata gunia mchele 1800 600 na kitu. Katika hiyo chakula ambayo tumepata, tumeweza kulaunch juzi, ambapo ni siku ya Alhamisi, tumeweza kulaunch na kina DCC wa Delta na kina Mheshimiwa Masha hapo kijiji ya tumeanza na Danisa na Onkolde. Tumewa launch, tumeanza kulaunch. Kisha from there tumeweza kuwapatia watu wa Dumi, watu wa Bandi, watu wa Gadeni, Mtapani, Peponi huko tumewapatia. Sasa ile ambayo imebaki pia, Mungu akipenda, karibuni ya kufikia wiki ijao kuanzia Jumatatu mpaka Friday tunaweza kumaliza ile chakula kuwagawanyia wote kwa njia ya kutumia ndege, gari na bila boti pia. Asanteni sana.